Mara nyingine tena ndani ya Misemo na Tafiti. Karibu mtazamaji, langu jina ni Stella Chose. Usisahau kusubscribe hapo kama hujasubscribe, lakini pia kushare links mbalimbali ili na wengine wapate kufahamu haya yanayowapita. Nikwambie leo hii nakuletea kisa cha bwana mmoja ambaye alikutana na sura yake magazetini ikielezwa kwamba aliishi miaka takriban 10,000 iliyopita. Sasa kuna siku bwana mmoja aliyefahamika kwa jina la Adrian Target ambaye alikuwa mwalimu mstaafu wa historia kutoka huko Somerset. Sasa alipoingia kwa muuza magazeti siku moja asubuhi, alishtuka kuona mtu anayemfahamu akimtazama kwa mshangao. Bwana Adrian alivyoona anashangaliwa sana, akalazimika kumuuliza kwa nini anamshangaa. Basi muuza magazeti akamjibu, unafanana na uso huo unaonekana katika ukurasa wa mbele wa magazeti kadhaa hii leo. Sura tajwa katika magazeti ya siku hiyo zilikuwa ni taswira za mtu aliyekuwa akielezwa kwamba aliishi karibu miaka 10,000 akijulikana kwa jina la Cheddar Man. Sasa bwana, mifupa ya bwana Cheddar Man alifananishwa na bwana Adrian ilipatikana katika pango la gofu huko Cheddar Gorge mnamo mwaka 1903. Lakini hii ni baada ya uchunguzi kadhaa na baada ya wanatafiti wakajiridhisha kwamba mifupa hiyo ni ya mtu wa kale zaidi kugunduliwa nchini Uingereza. Lakini cha ajabu ni kwamba sifa za kuishi kwa muda mrefu zikahamia kwa Adrian Target ambaye kwa muda mrefu akawa anasifiwa kama Mwingereza wa kwanza wa kisasa aliyeishi miaka takriban 7150 kabla ya Kristo. Aidha, utafiti mpya wa ajabu uliowahi kufanyika ukihusisha vinasaba vilivyochukuliwa kwenye meno ya Cheddar Man, wanasayansi waligundua kwamba wawili hawa walikuwa na uhusiano na kuhitimisha kwamba bwana Target alitoka katika uzao wa Cheddar Man. Lakini ajabu ni kwamba Mwingereza huyo alielezwa kuwa aliishi kwa muda mrefu zaidi, alikuwa na ngozi nyeusi kama sisi wa Afrika na macho yake yalikuwa na rangi ya bluu yenye uangavu. Sasa bwana Target aliyefananishwa na mkongwe huyo aliyeishi kipindi kirefu zaidi duniani aliwahi kunukuliwa akisema, ingawa ni wazi kuwa yeye ni mjukuu, lakini nina mvi nyingi zaidi na anafahamu historia kuliko marehemu babu yake, kwa sababu alifariki akiwa na umri mdogo ambapo hakuzidi zaidi ya miaka 20. Tafsiri rahisi ni kwamba babu aliyefananishwa na mtu aliyeishi zaidi ya miaka 10,000, yeye hakufanikiwa kuishi zaidi ya miaka 20. Langu jina ni Stella Chose. Basi kwa tafiti nyingine zaidi endelea kufuatilia hapa hapa ndani ya Misemo na Tafiti.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.